Yes, bana mambo vipi? Ujambo na karibu Bio Media, kitu chako bora jasogezea update zote kali za mastaa mbalimbali ambazo zina trend kila siku ndani na nje ya Tanzania. Ungana nami ripota yako Biologist Andrew mpaka mwisho update hii kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe, lakini pia kutoa notification kwa kubonyeza alama ya kengele itakuwa sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo kuna trend hapa Bio Media kwa wakati. Yes, bana moja story ambazo nataka kumekelea hivi sasa kwa mtandao wa kijamii, moja story ambazo zina trend kinoma na kuzua mjadala mingi sana. Hii ni baada ya baba mzazi wa Bwana Mkubwa Diamond Platnumz, hapa namzungumzia mzee Abdul bana kumchana makavu mama mzazi wa Diamond kusema kwamba yeye ndio chanzo ambacho kimepelekea au kusababisha bwana Diamond Platnumz bana kumchukia baba yake na kuto kumhudumia mazima. Na kumbuka kwamba mnamo mwaka 2021, nikurudishe nyuma tu kidogo mpenzi mfuatiliaji wa media, kwamba mamake na Diamond bana mwaka 2021 mwanzoni tu Machi alisha kuzungumza kusema kwamba huyu mzee Nasib bana sio baba yake na Diamond Platnumz, kwa maana kwamba Diamond bana baba yake ni mzee Nyange ambaye alikuwa kwa Morogoro na tayari ameshafariki. Sasa baada ya kuzungumza kauli kama hiyo bana, tuliona Diamond Platnumz bana aliendelea kumfungia vioo baba yake licha kuwa anafahamu kwamba hali anayopitia baba yake, kwa maana kwamba amekuwa akiishi maisha magumu sana, kuomba misaada kwenye mitandao ya kijamii kwa yeyote yule mwenye ambaye ameguswa, amekuwa akimsaidia babake na Diamond licha kuwa mtoto wake Diamond Platnumz bana amekuwa ni miongoni mwa wasanii ambao wanaongoza kuwa na pesa hapa nchini Tanzania, na kiukweli Diamond bana ni miongoni mwa wasanii maarufu sana. Sasa kwa hiki ambacho amekuwa akitengeneza kwa babake, kiukweli kimekuwa kama vile sio kitu kizuri, na watu kuanza kumzungumzia vibaya Diamond kwa mitandao ya kijamii kusema kwamba inatakiwa arudishe moyo wake nyuma, amtengenezee mazingira babake, kwa maana kwamba amsamehe babake kwa kile ambacho alikifanya kipindi cha nyuma, kwa sababu mamake na Diamond alishawahi kutusanua kwenye moja interview ambayo amefanya na moja kituo cha habari hapa nchini Tanzania kipindi fulani hivi, aliweka wazi kusema kwamba kiukweli babake na Diamond Platnumz bana mzee Abdul ni miongoni mwa wanaume ambao sidhani kama atawasahau, kwa sababu mzee Abdul bana amekuwa ni miongoni mwa wanaume ambao wamekuwa akiwatenga, kwa maana kwamba mamake na Diamond pamoja na Diamond kipindi kile wakati wa udogo, kwa maana kwamba babake na Diamond alikimbia nyumbani kusema kwamba huyu mtoto kwa maana ya Diamond sio wa kwake, na ndipo hapo ambapo alitengeneza mazingira ya kutowahudumia. Kwa hiyo mamake na Diamond bana alisanua story nzima juu ya yeye kutengeneza mazingira ya kumfanya Diamond mpaka hivi sasa atengeneze mazingira ya kumchukia babake juu ya kile ambacho kinaendelea. Sasa mzee Abdul bana alishakuzungumza kipindi fulani hivi kusema kwamba anamwomba msamaha Diamond kweli kile ambacho kimetokea, yeye kama baba anasema kwamba ni kweli yale aliyafanya kwa kitu ambacho kinaitwa kushinikizwa, kwa maana kwamba hakufanya kwa kupenda kutoka moyoni mwake Diamond amsamehe babake. Na tuliona Diamond bana kama vile alimsikiliza babake kipindi fulani hivi, walikutana pamoja akatengeneza mazingira ya kumsamehe mzazi wake, na kulikuwa kuna sherehe fulani hivi ambayo imefanywa kipindi fulani hivi wakati Diamond yuko na madada Zaze Boss, picha zisambaa kwa mtandao wa kijamii kuonekana kwamba Diamond amemsamehe babake na alikuwa akimhudumia. Sasa ghafla tu Diamond bana alisitisha huduma kwa babake mzazi, na hii ni kutokana na ile kauli ambayo alizungumza mamake na Diamond kusema kwamba mzee Abdul bana sio babake na Diamond, kwa maana kwamba Diamond bana babake ni mzee Nyange ambaye ameshafariki, ambaye alikuwa anapatikana huko Morogoro. Ni kitu ambacho kweli kilikuwa kikitrend sana kwa mitandao ya kijamii. Sasa siku ya jana bwana, kwenye moja interview ambayo amefanya na moja kituo cha habari hapa nchini Tanzania, mzee Abdul ambaye ni baba mzazi wa bwana mkubwa Diamond bana ameweka wazi kusema kwamba kinachomfanya Diamond ashindwe kumhudumia yeye ni kwamba mama yake amekuwa akimshinikiza sana Diamond asimhudumie, kwa sababu lile dukuduku ambalo alikuwa amelifanya babake na Diamond kumtengenezea mamake na Diamond limemkaa muda mrefu sana. Ndio maana kila anapokumbuka juu ya babake na Diamond ukweli ni kwamba huwa anachukia vibaya. Na ikumbuke kwamba kipindi fulani hivi mamake na Diamond alisha kuposti kwenye moja ya posti ambazo ameposti huko Instagram na kusema kwamba asingekuwa na bwana mkubwa Uncle Shamte endapo kama babake na Diamond angekuwa anamsimama, kwa maana kwamba mzee Abdul bana mamake na Diamond alikuwa anampenda kwelikweli, lakini yeye mwenyewe alicheza na shilingi chooni, na ndio maana mamake na Diamond mpaka hivi sasa ametengeneza mazingira ya kumchukia vibaya babake na Diamond mpaka kufikia hatua kumtengenezea mazingira ya kumjaza sumu Diamond asimhudumie babake na kusema kwamba ni msaliti, kwa maana kwamba alishasaliti wakati wapo wadogo. Sasa kwa nini hivi sasa amekuwa mtu mzima atengeneze mazingira ya kumhudumia? Je, Diamond angekufa kipindi kile ambacho baba yake amemkataa, unadhani hivi sasa angemsaidia nani? Kwa hiyo ukweli ni kwamba wazazi huwa wanakaa na vinyongo vya muda mrefu, na ndio hiki ambacho kinaonekana kwa mamake na Diamond. Kila anapomkumbuka babake na Diamond, kile ambacho amemfanyia, huwa anatengeneza mazingira ya kumchukia mazima. Ndio maana amekuwa akitengeneza sumu kwa mkubwa Diamond aendelee kumchukia babake bila kumsaidia kwa kitu chochote bana. Ni kitu ambacho kiukweli kimekuwa kitrend sana kwa muda hiyo ya kijamii baada ya babake na Diamond kutoboa hiyo siri ambayo watu wengi wamekuwa waifahamu kusema kwamba mama yake na Diamond bana ndio sababu ambayo inamfanya Diamond kumfungia vioo mzazi wake. Na yeye kama mzazi amezungumza kusema kwamba anamshukuru Mungu kwa lolote lile ambalo linaendelea kwa upande wake, hata kama akifa juu ya umaskini aliokuwa nao, licha ya kuwa anafahamu kwamba mtoto wake ana maisha mazuri na ameendelea kutengeneza mazingira kuwasisitiza wazazi ambao wamekuwa wakikataa watoto zao, hii kwa babake na Diamond iwe kama fundisho, waendelee kuwahudumia watoto zao, kwa sababu huwezi jua kesho huyo mtoto Mtoto atakuwa nani? Na ndio hiki ambacho anakipitia babake na Diamond. Kweli ni kwamba amekuwa akijuta sana kwa jamii kwa kipindi cha muda mrefu sana kwa haya ambayo amekuwa akiyapitia, kwa maana kwamba angekuwa amemlea bwana mkubwa Diamond mpaka hivi sasa sidhani kama angekuwa anayapitia haya. Lakini baadhi ya mashabiki wamezungumza kusema kwamba huenda kwa labda hii ni njia ambayo Mungu alitengeneza ili babake na Diamond akimbie nyumbani, Diamond aweze kupata mafanikio. Huenda kwa labda babake na Diamond angeendelea kuwa na familia hapo nyumbani, kwa maana kwamba mamake na Diamond pamoja na Diamond mwenyewe, huenda kwa labda wasingekuwa na haya mafanikio, kwa maana kwamba mzee Naseeb bana angetengeneza mazingira ya kuwahudumia hawa, na ndio maana angetengeneza mazingira ya kama vile Diamond asingeweza kupambana kutengeneza mazingira kujipatia kipato. Kwa hiyo huenda kwa labda hiki ambacho amekifanya babake na Diamond cha kuondoka nyumbani nacho pia kimeleta chachu kwa Diamond kuendelea kupambana. Kwa hiyo Diamond angemsaidia tu babake, kwa maana kwamba angemwacha mamake kwa hiki ambacho amekuwa akikizungumza juu ya babake, au angemtengeneza mazingira tu ya kumfungulia hata duka la nguo, au angemfungulia chochote tu ambacho kinamuingizia pesa, alafu angemwacha kuliko kumwacha mzee wake akiwa analalamika kwa jamii. Huenda angepata laana kwa sababu huyu ni babake bwana. Ikumbuke tu ya kwamba mtoto hawezi kupatikana kwa mama peke yake bwana, lazima kuwe kuna fusion kati ya baba na mama ndio iweze kumfanya mtoto awepo. Kwa hiyo Diamond akumbuke kwamba mzee Abdul bana ni baba yake, kwa hiyo atengeneze tu mazingira ya kumhudumia kwa hiki ambacho amekuwa kitrend na kuzua mjadala mingi sana kwa mtandao wa kijamii juu haya ambayo amekuwa yakiendelea kwa mtandao wa kijamii. Na ikumbuke kwamba hata dada wa Diamond bana ambaye ameshare baba mmoja, hapo tunamzungumzia mwanadada Queen Darleen, naye pia alishakuzungumza kumrusha maneno mamake na Diamond kuwa yeye ndio chanzo ambacho kinapelekea kusababisha Diamond kumsikiza sana mama yake, na ndio maana amekuwa mama yake anapozungumza kusema kwamba mtu fulani asimsaidie, basi inakuwa rahisi Diamond anakuwa anasitisha mara moja msaada kwa hapo. Na hata yeye mwenyewe Queen Darleen alisha kuzungumza kusema kwamba yeye pia kuondoka Wasafi chanzo ni mamake na Diamond, kutengeneza mazingira ya kumchukia mwanadada huyo kuendelea kuwa hapo Wasafi mpaka hivi sasa kufukuzwa hapo Wasafi na kuendelea na maisha yake bwana. Kwa hiyo mamake na Diamond bwana imekuwa ni chanzo ambacho kinapelekea kusababisha Diamond kumsikiliza mama yake na kutokuwahudumia wale wote ambao mama yake na Diamond amekuwa akimkataza Diamond kuwahudumia, ikiwemo baba yake na Diamond. Hapa namzungumzia mzee Abdul bana, kitu ambacho bado kinaendelea kumeka na kutrend kinoma noma juu ya hili ambalo limekuwa likiletwa siku ya jana, juzi mpaka leo hii kwa mitandao ya kijamii limekuwa likizungumzwa hilo juu ya interview ambayo amefanya baba yake na Diamond kumsi Diamond bana, kama kuna lolote tatizo basi amsamee baba yake, na hata kama asipomsaidia basi iwe tu kwamba amsamee tu kwa hiki ambacho kimetokea, kwa sababu mama yake amekuwa akitengeneza mazingira ya chachu ya kumfanya Diamond asimhudumie babake. Ni kitu ambacho kina trend kama nilivyokuambia hapo, mpenzi mfuatiliaji wangu wa Bio Media. Unaweza kwamba hiki ambacho amekifanya bwana mkubwa Diamond Platnumz bana kwa baba yake, unahisi kwamba ni kitu kizuri kweli kumsikiza mama yake kuto kumhudumia babake? Drop ya comment hapo chini kama unaamini kwamba hiki ambacho amekifanya Diamond kwa babake mzazi ni kitu kizuri, au kama unaamini kwamba Diamond anafanya makosa, pia unaweza ka drop comment hapo chini. Tutakutana next video. Hope enjoy tufikia. Fahamu ya kwamba mwisho wa update bwana ndio mwanzo update nyingine kazi kuna trend hapa Bio Media, ambacho tunaomba tu ni kuendelea kusana nasi bana kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe, lakini pia unaweza kutana notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa rahisi sana kupata mfululizo wa zetu zote ambazo kuna trend hapa Bio Media kwa wakati. Ulikuwa nami Mwandofikia, this is the voice of Biologist Andrew, the most expensive reporter from Bio Media, ambacho tunaomba tu ni kuendelea kusalia nasi, maana hiki ni kituo chako sahihi kwa kupatia updates zote za mastaa ambao wanawapenda ndani na nje nchi ya Tanzania. This is the voice of Biologist Andrew, the most expensive reporter from Bio Media. Baki nasi for more updates.